Bana guys, kama unaweza kutuona bado tupo hapa hapa kwenye sherehe ya Red Valentine's Day. Kama unaweza kuona madada wanapendeza, ni red tu, red red, au sio? Sasa hivi dada, inakuwaje?
Poa. Poa.
Naona furaha sana.
Yeah.
Kwa nini?
Kawaida leo unajua ni siku ya wapendanao, kwa hiyo tuko na furaha sana.
Kwa umekuja na umpendaye?
Hapana, sikukuja naye, nimekuja peke yangu.
Na kwa nini uje peke yako?
Kwa sababu mume wangu alikuwa busy kidogo ndo maana.
Alikuwa busy kidogo.
Yeah.
Na hakukuwa kuna tatizo lolote la kuja peke yako bila mume wako kwa upande wake?
Hakuna tatizo. Yeah.
Ya, na pia tumeweza kuangalia umependeza sana.
Asante.
Ya, ningependa kidogo tujue gharama za vitu. Unajua, unaelewa, kila mtu anatamani ajue, au sio?
Mi naweza sema sio gharama kivile.
Yeah.
Naweza sema wigi yangu imechukua laki 60.
16
Yeah. Alafu kiatu changu kimechukua 50.
50.
Alafu na nguo yangu imechukua 100.
100. Baba mtu ndo amegharamia ama?
Yeah. Baba mtu.
Nakubali sana. Hapo pia kuna kacheni fulani hapo. Kwa sababu kuchukua kada la ngapi?
Hapa ni kachipu tu, sio bei kali kivile. Kama 20 hivi.
20.
Yeah.
Baba mtu.
Yeah.
Kwa baba mtu anagharamia engo zote, au sio? Tungependa umwambie kitu chochote baba mtu akiwa anakuangalia pale.
Nikimwambia baba mtoto wangu mimi nampenda sana. Ni mume bora kwangu.
Unampenda sana. Ni mume bora.
Nampenda sana na Mungu amsaidie.
Nakubali sana. Na vipi umeonaje sherehe ya leo, imeendaje kwa upande wako?
Sherehe niona iko poa, sio mbaya kivile, lakini naona tu iko poa. Yeah.
Hivi umetokea hapa hapa Boise ama?
Hapa hapa Boise, nimetokea hapa hapa Boise.
Ya, vipi kwa baba mtu kwa aliko?
Baba mtu iko poa.
Unafikiri anajisikiaje sasa hivi kuona kwamba wewe upo huku, yeye upo kule? Lazima kuwe kuna zile kwa nini mke wangu aende huko, kuna wanaume, vitu kama na hivyo. Unaweza kumwambia kitu gani cha kumtoa hofu?
Lazima mwanaume lazima kale ka wivu wivu kanakuaga, lakini ukijua mtu ambaye unaishi naye sijui kama itakupa shida.
Yeah. Hawezi kukupa shida. Kwa anakujua. Haunaga mambo yake.
Sina mambo mengi.
Hautoi namba. Nakubali sana.
Yeah.
Ya, na pia ningependa kidogo tuzungumzie maandalizi ya leo kwa upande wako ya
Kwa upande wangu naona maandalizi yako vizuri. Kwa kweli pampendeza hapa tena sana. Hata watu sisi tumejiandaa, sisi watu haki ya Mungu ni amazing.
tujaze. Ya, na pia hapa huwezi kuja bila kulipa, wewe mwenyewe unajua hivyo. Hivi hapo umekuja kwa malipo ya VIP ama malipo ya kawaida?
Sikukuja kwa VIP.
Kawaida.
Yeah.
Baba mtu.
Yeah.
Nakubali sana.
Yeah.
Baba mtu yupo engo zote. Nakubali sana. Ningependa kidogo tuambie neno moja kwa mashabiki ambao, kwa watu ambao wanatufuatilia sasa hivi.
Mimi naweza waambia mashabiki tunawapenda sana na karibu sana kwa hii TV yenu, sijui jina TV yenu.
IYC.
IYC, karibuni sana na tunawapenda.
Nakubali. Ya, nakubali sana. Guys, hapa ni IYC TV na alikuwa na mastori mengi na dada. Dada msha dada nani?
Binti.
Binti, dada binti. Ah, dada binti, nakubali sana. See you in the next one.
Ah, mambo. Uko na mic? Unaweza ukatumia.
Poa.
Mzima.
Yeah.
Anaona siku ya leo umependeza sana.
Asante na uzuri unachangia.
Okay, sijui gauni nzima imegharimu kiasi cha shilingi ngapi sasa?
Nimechukua 1000.
1000?
Yeah.
Ah, kabla tujaenda mbali, kwanza ningeomba kabla mambo yote na vitu vyote, watu wangekutambua zaidi kwanza. Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Queen Veva au naitwa Mrs. Queen.
Okay, kwa jina unaitwa Queen Veva, Mrs. Queen.
Yeah.
Ah, unaishi hapa hapa Idaho au una sehemu nyingine ambayo unaishi?
Mimi ninaishi hapa Idaho Boys.
Okay, oh, kwa hiyo unataka kuniambia baadhi ya watu hapa Idaho wanakufahamu?
Yeah, baadhi ya wachache kabisa.
Okay, naona umevaa mkufu wa dhahabu kama sijakosea. Umegharimu shilingi ngapi?
Dola 300.
Dola 300?
Yeah.
Okay. Kwa gauni nayo imegharimu shilingi ngapi?
Dola 1000.
Dola 1000?
Yeah.
Naona umependeza mpaka kichwani.
Asante kaka.
Kwa kichwani nako umegharimu shilingi ngapi?
Hapa nimechukua dola 400.
Dola 400.
Yeah.
Kwa kuchanga dola 300, dola 100 ngapi umesema gauni nalo?
1000.
Dola 300, dola 1000 kuchanga pamoja na nywele dola 400 ni kiasi kama cha shilingi dola 1700 hivi.
Yeah. Yeah, ndo hivyo.
Unapendeza dadangu.
Asante.
Afu mzuri sana.
Oh, nashukuru sana.
Vipi kiatu umegharamia shilingi ngapi?
Hiki hapa nimechukua tu dola 200 tu.
Dola 200.
Yeah.
Unaweza ukashauriaje watu ambao wanasikiaga ule uvivu wa kuvaa nguo nzuri zaidi sana?
Jamani, wasisikie uvivu. Wanifate mimi hapa Mrs. Queen. Kuvaa ni kuzuri. Na ukikuwa na mfuko wako wa kupendeza, basi unapendeza. Na ukitaka kuja kuvaa njoo kwetu.
Okay. Mnasikia dada zangu, kwa hiyo wewe ambaye unasikia uvivu wa kuvaa, inabidi wewe unavaa kwa sababu ya kuvaa pia ni gharama, unaona. Kama wewe unapendeza kama Mrs. Queen. Samani vitu ambavyo umevaa hapa ni shilingi ya kitu cha shilingi 1700. Sasa kitu cha shilingi 1700, yani yeye amejitolea kifupi. Yaani mshahara mzima ameweka hapa.
Yeah.
Dadangu, vipi kiatu nacho? Hatujakiona.
Yeah.
Waoneshe, waoneshe.
Subira naonesha.
Waoneshe. Wewe. Mbona kinawaka hivi?
Yeah.
Kiatu shilingi ngapi?
Dola 200.
Mnaona? Yaani uko unavaa vitu vya samani. Kiatu nacho dola 200.
Yeah, mimi mtu wa VIP.
Alafu watu wanapenda kuchukulia sana cheap, alafu unavaa vitu vya gharama.
Yeah, mimi nakuwa najua hapo go.
Okay, unaishi Fairview.
Yeah.
Nilikuwa na maswali mawili matatu ambayo nilikuwa nataka kukuuliza, umati wa watu ungetaka kufahamu zaidi sana.
Yeah. Yeah.
Unaweza kuwa rizani kuulize, labda unaweza ukajisikia vibaya kutokana na tuko kwenye upande wa kamera. Unajua watu wengi wanapenda sana kuuliza kwenye upande wa kamera.
Yeah, nipo tayari.
Upo tayari?
Yeah.
Una mchumba?
Mimi mchumba, nipo single.
Yeah. Upo single?
Yeah.
Anamwona mtu pembeni yako, sijui nani yako wewe.
Mtoto wa mjomba.
Ni mtoto wa mjomba wako?
Yeah.
Okay, kwa sasa hivi una mpango gani kuhusu kuolewa?
Yeah, mimi sijapenda kuolewa ni
Hili linashangaza sana, unaona? Wasichana wengi wazuri wanakataga kuolewa.
Yeah, mimi sijapata wasasa yangu.
Unaona vijana wote yani sio sasa wako ni wadogo sana.
Yeah.
Lakini unaona kuolewa haikuwagi naomba mpaka mtu ya kwamba wewe sasa yako ama aweje, unaona? Kuolewa inakuwa inaomba ni maamuzi ya mtu, ya mwanaume na mwanamke. Labda wewe hujafikia kwenye hayo maamuzi zaidi sana. Ndio unataka kuniambia
Jamani, sijapenda kuolewa, napenda nikae nyumbani.
unapenda kukaa nyumbani.
Yeah.
Unajua maisha huko Marekani mara nyingi yanahitaji support. Support mara nyingi maisha Marekani ndio yanahitaji kuwepo mume na mke.
Oh,
Sasa wewe kama wewe unasema hauna ridhaa kuwa na partner kwenye maisha ya Marekani. Kwa hiyo unaona maisha ya Marekani unaweza ukaenda mwenyewe.
yeah, naweza.
Okay. Unaweza kuambia neno gani vijana ambao wanapenda sana kuwa karibu na wewe?
Wa vijana, mimi nataka sitaki shobo, mimi sitaki shobo.
Vijana wenzangu, kitu nataka kujua, hataki shobo. Kwa shobo zako peleka pembeni. Yaani kama shobo shobo. Na kama ni siku watu wapenda nao, leo nimepata nafasi ya kupiga mastori na dada yangu Queen Veva. Kwa hiyo amesema hataki shobo. Kwa hiyo ndo kama masuala kama na hayo. Niwatakie siku njema.
Eh bana, mambo vipi? Hapa ni IYCtv tena ndani ya nyumba na bado tupo hapa kwenye Red Valentine's Day Party. Na bwana, nimekuletea mambo fulani hapa, nikizani sitakuwa na mengi ya kusema, atajitambulisha mwenyewe kwa majina yake. Sasa hizi.
Salama.
Ya, tungependa kidogo tukujue kwa majina, unaitwa nani?
Ya, mi kwa majina naitwa Naomi.
Naomi.
Yeah.
Ya, hivi Naomi ni mtu ambaye unajishughulisha na nini sasa hapa nyumbani Boise, Idaho?
Boise Idaho. Ah, sina shughuli yoyote ile lakini japokuwa tunaingia makazi na tunatoka.
Naingia makazi na vipi kwa upande wako umeonaje sherehe ya leo?
Yeah. Ah, yaani sherehe jamani ilikuwa bomba sana, nilipenda sana, nilienjoy sana.
Nakubali sana. Na hii hapa ni sherehe ya Valentine Day ambayo ni sherehe ya wapendanao.
Yeah.
Tukipenda kidogo tujue ulikuja peke yako ama ulikuja na
We mtoto. Nilipisha peke yangu, sikuja na mtu ya.
peke yako? Nakubali sana. Na pia tulisikia kwamba wewe ni msimamizi, una cheo kidogo kwenye sherehe hii. Hivi una cheo gani kwenye
Yeah. Ya mwi kamati ya nini ya Idaho, ya mi ni mchunga hazina.
mchungaji?
Yeah.
Ya, na pia watu wanasema kwamba sherehe imeisha na masaa bado. Watu wengi wanakuwa wanasema hivyo. Unaweza kuambia kitu gani watu ambao wanasema maneno kama
Ya mi naweza sema tu atulize moyo. Tuko na mambo mengi ambayo yanayokuja. Kwa sikia leo tuone kwanza hivyo hali gisi ambayo iliyotokea, ijapokuwa kuna changamoto lakini tunazidi kupeana moyo. Tulikuwa napanga saa 7 lazima tumalize, lakini kufika mida saa 6 wakatuambia tuache. Asa ukumbi sio babangu wala sio mamangu, lazima niwaambie watulie. Mwezi ujao tuko na
pate kuelewa?
yaani naweza waambia hivi jamani, tutulie. Mambo yapo mengi mbeleni, tunasubiria kama ni mwezi mwingine tuko na ingine ngoma kama gisi walivyotangaza, si ndio hivyo?
Ya, ambayo ni ya nini hiyo ambayo inakuja?
Ni ya wakina mama.
Ya wakina mama.
Yeah.
Vijana wanaruhusiwa.
Sijui sasa Ni mambo ya kina mama kisa atakavyoambia hivyo, lakini kwangu mimi siyajua hayo.
Yana pia tukipenda uambie neno lolote watu ambao hawakupata bahati ya kufika kwenye sherehe kama hii ya leo.
Yaani naweza waambia poleni sana. Sherehe ya leo ilikuwa bomba bomba kali sana.
Kali sana.
Ya, ijapokuwa tumemaliza mapema lakini ilikuwa ni nzuri, watu walienjoy, walifurahi, walicheza, wakakunywa, wakalewa, yani vitu kama hivyo.
Nakubali sana.
Yeah.
Bana, kama unaweza kusikia alikuwa na mastori mengi na unasema anaitwa Mama Neome na
Naitwa Naomi. Tena mchungazina wa Lobaka la Idaho.
Lwambondo. Lobaka Lwambondo Idaho.
Yes.
Bana, mambo ni hatari kama unaweza kushuhudia. Amewambia kwamba sherehe imeisha mapema, sio makosa yao. Wenye nyumba ukumbi wao ndo wametaka sherehe ishe mapema. Na hii hapa ni IYCTV. Sitakuwa na mengi ya kusema. See you in the next one.